Viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya Mashariki wamehimizwa kushirikiana pamoja ili eneo hilo liweze kufurahia matunda ya maendeleo. Akizungumza walipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kirigari AIPCA, mbunge wa Imenti ya Kati Moses Kirima amewataka viongozi kutoka Meru, Tharaka na Embu kuungana pamoja ili wawe na nguvu ya kumwendea rais kwa ajili ya maendeleo. Akiongeza kuwa serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ambayo haina ukabila kwani imejumuisha jamii zote nchini.
Tunataka kuitwa Mount Kenya East. Mount Kenya what? Tunataka Meru, Mwembu na Mtharaka waitwe Mount Kenya East. Ndivyo na nyinyi mwite pande nyingine Central. Ndio Kirima akiwa hapa, ndio Nendikiri akiwa hapa, ndio Madamu akiwa hapa, ndio Mporo akiwa hapa, au ako na power ya kusema kwamba hata sisi tunataka barabara za Mau Mau ziingie katika Central Imenti. Ingine ni hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali haina ukabila wowote, ni serikali haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, haina mtoto aliye na makamazi wala mate.
Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akisema uchumi wa taifa la Kenya unakuwa kwa asilimia 5.3, akisema serikali inaendelea kuimarisha njia za kukuza uchumi huu kwa kuwekeza katika sekta ambazo Wakenya wengi wanahusika kama sekta ya kilimo.
Uchumi wa Kenya ile saa zingine ikijumuishwa inaitwa GDP. Kenya ilikuwa kwa asilimia 5.3, 5.3%. Na ukiangalia katika nchi za ulimwengu, Kenya ilikuwa namba 29 katika zile nchi zinakuwa kwa kasi. Lakini tumesema hii maneno hatutaki kuyasema kwa mdomo. Tunataka Mkenya anasikia hiyo uchumi kwa mfuko yake. Na ndio maana mnaona ile pesa ya serikali pahali tunaweka ni kwenye watu wengi wako. Tukiangalia maneno ya kiuchumi, watu wengi Kenya wanafanya kazi kwa ukulima ama kazi ambayo inahusikana na ukulima. Na ndio maana mnaona tunaweka pesa katika ukulima.
Nyoro akiongeza serikali ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 700 katika sekta ya elimu ili kuimarisha viwango vya elimu nchini, kwani elimu ni nguzo muhimu kwa taifa kukua.
Katika bajeti yetu ya Kenya ya trilioni 3 ambayo iko nukta tisa, bilioni 700 tumeweka katika maneno ya elimu ya watoto wa Kenya. Na hayo tunafanya kwa nini? Tunafanya kwa sababu ukisoma zile mbinu za kiuchumi, zile zinaitangwa economic models, tunawezaga kuona ya kwamba zile nchi ambazo zimekuwa kwa kasi kiuchumi, kitu inaitwa human capital development ama kuweka ujuzi kwa wakaaji wa hizo nchi huwa inachangia sana kwa uchumi kukua kwa kasi.
Isaac Musyoka, Undugu TV.